Nasema hivi, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba mimi ni Mungu niliye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ako karibu na sisi kila wakati, hayuko mbali. Hata kama unaona kama mambo hayaendi sawa, jua ya kwamba Mungu ako karibu sana na wewe na anakuangalia. Ni jambo gani unataka Mungu atende katika maisha yako? Maana ako hapa tu, ako karibu na sisi na anajua tamanio la mioyo yetu asubuhi ya leo, na anajua ni jambo gani unapitia na unataka Mungu akusaidie, na anasema hayuko mbali, ako karibu tu. Anasema tumuite kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipomuita yeye anasema ako karibu, hayuko mbali. Huyu Mungu ametushikilia kwa njia nyingi, maana anasema yeye hayuko mbali, ako karibu. Hata ukiona mambo hayaendi vile ulikuwa unatarajia, jua ya kwamba Mungu hayakuacha bado, ako pamoja na wewe na anakuangalia na anaangalia matendo yako. Nini unataka Mungu akutendee? Nini unataka Mungu akubadilishie asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu anasema yuko mbali na sisi, ako karibu kila wakati. Tunapaswa tujue ya kwamba njia ya kumkaribisha huyu Mungu akuje karibu sana na sisi, tutamkaribisha na njia gani? Njia moja ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuita kila wakati, wakati unaona njia zako haziendi vile ulikuwa unatarajia, hata kama ni kazi iendi vile ulikuwa unatarajia, jua ya kwamba Mungu hayuko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikaa waseme hebu tuone hivi jinsi utakavyoendelea, jua ya kwamba Mungu ako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu Mungu wetu si Mungu wa hasira. Inaweza ikawa kuna watu wanakuangalia na wanasema huwezi ukapita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si kila ndoto utakuwa unaambia mwenzako, si kila mambo yako utakuwa unaambia watu wengine, maana si wote wanakutakia jambo mzuri. Amen. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Dhimu yangu ni kuwa naona ni kama roho ya hasira ama wivu. Ndiyo dhimu yangu ya ujumbe wa siku ya leo, roho ya hasira ama wivu. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema ya kwamba si kila mtu utaambia ndoto yako, si kila mtu utaambia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi watakupinga na ni wengi watasema hawezi akapita hapo, atapita hapo aende wapi? Hiyo kazi yake ni mpaka isimamie hapo, itapita hapo iende wapi? Wengine watakuchukia, wengine watakuonea wivu, wengine watakunena mambo ambayo haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anasema hapo mbele ako pamoja nasi kila wakati. Hakuna jambo utahitaji Mungu akatende akose kukutendea. Maana Mungu wetu anasema ako karibu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 37 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma, inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikizeni ndoto hii iliyoiota. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu utaambia maneno yako yenye umeota ama kila kitu umeona. Wengine watakupinga tu, watakupinga kwa roho zao na hakuna mtu atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema mambo mazuri, seme fulani ndoto umeota, lakini ujue ya kwamba si wote wanafurahia maneno yako ukiyasema, maneno yako ukiyaongea, si wote wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo italingana Umesema nini? Nini hiyo unataka kukaa ukituambia kila wakati? Nini unakaa kutusumbua kila wakati? Umeona, umeota nini hiyo? Na kila mmoja anaota, hata kila mmoja anaona mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Walimchukia sababu ya ndoto ambayo aliota, na hata hawakungojea wajue ni nini hata anataka kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukajua kama unaweza ukanena kitu mbele za watu, hata kabla hujanena watu wamekuchukia, hata hawataki kusikia. Wengine hata hawataki kusikia hiyo ujumbe, watakuchukia kabla hata hujanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kila kitu utakuwa unaambia watu, hata sijui nimeota, nimeona. Kama umeona basi umeona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hayo yote ambao unaweza ukapitia, Mungu ako pamoja na wewe na anaweza akakushindania. Kwa hiyo yote unaweza ukapitia, maana si wengi wanakusikia vizuri na si wengi wanatamani maono yako, wanaweza wakakuchukia, lakini Mungu yuko anaweza akakushindania. Maana vita si vyetu, vita viko na mwenyewe. Amen. Wanaweza wakaona hapo huwezi ukafaulu. Kwa nini usifaulu? Kwa ile maneno yako tu unakaa ukisema fulani ati nimeota, nimeona. Umeona mambo mazuri na umeona kuna mipango nataka kufanya mambo yako ikae mzuri, lakini